Asante, tunawashukuru tena, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii tuweze kuwa pamoja katika kusoma Biblia na kujua sauti ya Mungu ili tuwe tayari kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nawakaribisha wapendwa wetu watazamaji, tuwe pamoja, uwe na kalamu, uwe na Biblia na uwe na kitabu chako, una nakili chini yale ambayo tunasoma, ili ukirudi nyumbani wewe pia unasoma na Roho Mtakatifu anakufafanulia zaidi ya vile tunayofanya. Kwa hivyo mimi naitwa Moses Songoro, nasema karibu sana.
Nami naitwa Mwalimu Fulo Siaya na kusalimu hujambo, karibu katika mafunzo haya.
Nami ni Elizabeth Deheri, napenda kuwakaribisha katika kipindi hiki, karibuni.
Asante, tuongoze kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mwema kwa sababu ya ulinzi wako. Umetulinda wiki nzima, umekubali tena tukutane asubuhi hii kwa ajili ya kulichambua neno lako. Sisi si walimu, lakini wewe ndiye mwalimu mkuu. Wafundishe watu wako na Roho wako atulie kwa kila mmoja wetu ambaye ako tayari kusikiliza neno hili. Utubariki tunapoendelea kujifunza, na majeshi ya yule mwovu yasukume mbali wakati tunapoendelea kujifunza. Asante kwa kusikia maombi yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante, karibu sana. Tunataka tuendelee na mafundisho yetu ya kila Sabato, na mnajua ya kwamba tumekuwa tukiangalia mafundisho kuhusu unabii, na unabii inaunganisha kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, na tumejifunza mengi sana mpaka tulikuwa tumeingia katika kitabu cha Ufunuo ambao ilikuwa Mungu ametoa tangazo juu ya hukumu inayokuja, na anataka watu wake wawe tayari kabla siku hiyo ya hukumu imekuja, na ametoa ratiba hiyo akisema yale ambayo itafanya watu waingie katika hukumu na ile ambayo itafanya watu waingie katika uzima milele. Na Danieli pia akaona mambo haya yote, akaambiwa hukumu hii inakuja, na kuna wale ambao watahukumiwa, wale ambao wako kwa upande wa mnyama na wale ambao wataingia uzimani upande wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoingia katika mafundisho yetu ya siku ya leo, kuna yale ambao tumeona ya kwamba imetajwa katika kitabu cha Ufunuo 13. Inaongea juu ya alama. Wale ambao hata Ufunuo 14 unapata ya kwamba Mungu anaonya wale ambao watapata alama ama chapa ya mnyama, atawaingiza motoni, wataingia katika hasira yake. Sasa hii alama ama chapa ya mnyama ambao Mungu ametoa onyo lake ni nini? So leo tunataka tuangalie katika Biblia, tunaongea juu ya alama ya Mungu na alama ya mnyama. Tunataka tujue alama ya Mungu ni nini na hii alama ya mnyama ni nini, ambao Biblia imetoa onyo juu yake katika Ufunuo 13. Kwa hivyo ningependa tuwe tayari na tutajaribu tuende polepole ili uweze kutupata mambo hayo sawa sawa. Mwalimu Elizabeth,
Naam, mwalimu.
hii alama ambayo imeongea katika Ufunuo, alama ya mnyama, alama. Maana ya alama hii ni nini katika Biblia?
Asante. Mtazamaji wetu, tunaangalia kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Nitasoma. Naye atafanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu ile sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wale wadogo, awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika kipaji cha nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Na hesabu yake ni 666. Leo tunaangalia chapa ama alama. Chapa ni kitu ambacho kimebandikwa, kimechapishwa, kikabandikwa. Na sasa anasema wote wale ambao watapokea kibandiko katika vipaji vya nyuso zao na kupokea katika mkono wao wa kuume. Maana yake watakubaliana na maelezo yake na mafundisho yake na kupokea sheria zake na kuziweka katika mawazo yao, kukumbuka daima. Hivyo ndio nitasema mwalimu. Hiyo ndio chapa ya mnyama, ni kibandiko.
Asante.
Na hiki kibandiko kinaweka alama yake ambayo ni alama ya kubadilisha amri za Mungu na kuweka zake. Kwa hivyo kadri tunavyoendelea, nafikiri tutakuwa pamoja nao. Asante.
Asante. Mtazamaji, unaona tunajaribu kupata maana hii alama ama chapa ambao pia imetajwa katika Ufunuo ya kwamba kuna wale ambao watapata chapa hii katika kipaji cha uso wao na katika mkono wa kuume. So tumesema ya kwamba kuna upande mbili. Kuna upande wa Mungu ambao pia anatoa alama na muhuri na analeta katika chapa, pia anachapisha alama yake katika kipaji cha uso wa watu wake na mkono ya watu wake. Na shetani pia anafanya hivyo. Kwa hivyo tungependa tuangalie mwalimu, kwa sababu tunataka mtazamaji aelewe hii maana ya alama katika Biblia. Kwa upande wangu tunataka tuanzie upande wa Mungu.
Ndio.
Mungu anapoongea juu ya muhuri, anaongea juu ya nini?
Asante. Kwanza pengine nizungumze tu kidogo mahali ambapo tumesomewa. Umesomewa kwamba kupokea katika kipaji cha uso ama mkono wa kuume. Sio kwamba utawekewa hiyo alama katika kipaji cha uso unapotembea inaonekana, ama utapewa mkononi. Kupokea katika kipaji cha uso ina maana ya kwamba katika mawazo yako utakuwa unawaza tu juu ya ile alama, na kuipokea katika mkono wako kuume ni kukubaliana na yale ambayo utakuwa umejifunza kuhusu hiyo alama. Sasa tukirudi kwa hilo swali kwamba hii muhuri unatoka wapi ama alama inatoka wapi? Na moja kwa moja nitakuelekeza katika kitabu cha Waefeso 1, aya yake ni ya 13. Inasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kuamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hivyo hapa tunaona Mungu anamtuma Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuweka muhuri. Na anaweka muhuri kwa akina nani? Tukizidi kusonga katika aya 14 inasema ndiye aliye rabuni ya urithi wetu. Yaani wale watakao urithi ule ufalme ambao tumeandaliwa. Kumbe kuna alama ambayo tutawekewa muhuri ndiposa ndio tuweze kurithi ule ufalme. Alafu anasema ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa hivyo hapa analeta ukombozi ambao tutaimiliki kwa sababu ya sifa ya utukufu wake, na mpaka tuwekwe muhuri na Roho Mtakatifu.
Asante.
Ama alama. Ndio.
Asante mwalimu. Tumeona tunapoongea juu ya muhuri, Mungu, tumeona ya kwamba watu wa Mungu watawekewa muhuri. Sasa tunaanzia upande wa Mungu kuelewa alama ya Mungu ni nini na muhuri ya Mungu ni nini. Mwalimu aliza, anaposema kuwekewa muhuri, ni nani anayeweka hii? Kwa sababu tumeona watu wanachanganyikiwa, wanaona pengine serikali ndio watakuwa naweka hii muhuri, Pengine mtu mwanadamu ndiye atakuwa anaweka hii, anaandika kwa kipaji cha mtu. Sasa hii muhuri na alama ya Mungu ni nani anayeweka hii?
Asante. Ningependa tusome na wewe mtazamaji wetu Yeremia 31:31 ambayo inatuelezea mambo ya muhuri. 31:31 inasema hivi: Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile mlilolifanya na baba zao, nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo tunaona agano ama alama ama muhuri anayeweka ni Mungu mwenyewe, na anaweka agano ndani ya yetu. Zamani aliagana na watu akiwasomea, lakini saa hizi amesema ameliweka ndani yetu, na ni Mungu ndiye anayefanya nini? Anayeweka hilo agano yeye mwenyewe. Na tumeona mwalimu, muhuri ni muhuri ule muhuri unaobandikwa, unaowekwa, muhuri ambao mtu mtengenezaji anachukua nafasi yake na muda kukuundia vile unataka, jina lako, cheo chako, mahali unamiliki na uwezo ulio nao. Lakini chapa ni kitu ambacho ni kibandiko, kinaweza tolewa. Kwa hivyo tunaona muhuri wa Mungu ambaye yeye mwenyewe ndiye anaiweka kwa watoto wake ambao wanakubali kuzishika amri zake.
Asante mwalimu, tumeona muhuri wa Mungu. Mungu ameahidi ya kwamba ataweka muhuri kwa watu wake, na anaweka muhuri kupitia kwa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Danieli, ya Ezekiel. Ezekiel pia tunaona Mungu anaweka alama kwa watu wake, mwalimu.
Ndio. Ezekieli 9, tusome pamoja Ezekieli 9 kuanzia aya yake ya 3 alafu tumalizie na 4. Tuone Mungu naye anafanya kitendo kipi kuhusiana na kuweka alama. Anasema hivi: na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta. Bafta ni vazi ambalo ni jeupe kabisa, na huyo ni Yesu mwenyewe, mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. 4 anasema Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Napata kumbe kuna wale ambao hawataki kuipokea alama ya yule mnyama, na hao wanaendelea kuteseka, wanaendelea kuchukizwa, hawataki kupokea mafunzo ya machukizo ya yule mnyama. Hawa ndio tunapata ya kwamba huyu Yesu ama Roho Mtakatifu anapita kati yao akiwatia alama katika vipaji vya nyuso zao.
Mwalimu, hapo ndio nilikuwa nataka sana kusikia. Tunasikia Mungu anaweka alama kwa kipaji cha uso cha watu wake.
Ndio.
Nakumbuka katika kitabu cha Ufunuo 13 mahali ambao tunaiangazia ya kwamba yule mnyama pia ako na kazi ya kuweka alama kwa kipaji cha uso ya watu wake.
Chapa.
Ndio.
Chapa.
Yeye anapeana chapa
Kwa kipaji cha uso ya watu wake. Nao kwa sababu tunaangazia kwa upande wa Mungu ili ndio uelewe jinsi shetani pia atakuwa anafanya yake. Nao tumeona ya kwamba Mungu anapofanya ako na chapa, muhuri yake. Na anapoweka katika anaweka alama Kwa kipaji cha uso cha watu wake. Hii alama ambao Mungu huwa anaweka katika kipaji cha uso cha watu wake ndiyo nini ambao mwalimu?
Muhuri. Asante. Katika kitabu cha Kutoka 13:6 na 9 tutaangalia pale. Sijui kama mwalimu uko pale.
Kutoka
13.
13.
Nimefika pale kuanzia aya ngapi?
Ya, unaweza kusoma kuanzia aya
6.
6.
6.
ya 6 na utaruka uende 9.
Inasema, mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, nayo siku ya 7 itakuwa ni siku kuu ya Bwana. 9, nayo itakuwa ishara kwako katika mikono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uwezo.
Sasa tunaona hiyo ni ishara. Ishara ambayo tunajiuliza ya kwamba alama ya Mungu ama ishara ya Mungu ni nini. Tumeona Mungu anaweka muhuri kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa wale wote ambao wanazishika amri zake, kwa sababu anafanya agano na watu wakazi wa dunia wote kuwawekea muhuri katika mioyo yao, yaani Roho Mtakatifu ambaye Yesu alimwahidi ya kwamba atamtuma akae nasi milele na akae ndani yetu. Lakini anatolewa kwa masharti. Sharti la kwanza, lazima umpende Yesu na kuzishika amri zake. Ndipo huyo Roho atakuja kukaa. Unaona anasema yeye ndiye muhuri. Kwa hivyo tunaangalia alama ama ishara ambayo inaonyeshwa katika kitabu cha Kutoka. Anasema itakuwa ishara kati yako na Mungu wetu, nayo itakuwa ndani yetu. Alafu 32 hiyo hiyo Kutoka, mstari wa 16
31. Kutoka 31 16 inasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya 7 na kupumzika.
17. Asante. Kwa hivyo tunaona ishara ambayo Mungu anaionyesha kwa wale ambao wanatunza maagano yake, ambao wamewekewa muhuri, ni siku ya 7. Maana yeye mwenyewe amesema hiyo ndio itaonyesha. Tunasema hivi, mtazamaji wetu, hakuna shule ambayo haina badge ama kuonyesha uniform. Yaani hakuna shule ambayo iko na uniform ambayo haina uniform. Kila shule ina uniform yake na ina jina lake na ina baji yake. Na hakuna mkuu wa shule ambaye hana muhuri wa kuonyesha kwamba hii shule inamilikiwa na mwalimu fulani, na yeye anamiliki kuanzia class 1 mpaka, na yeye ndio mkuu wa hiyo shule yote, bodi yote, yeye ndio mkubwa. Kwa hivyo ukisikia muhuri ni mahali Mungu anatawala, kuna jina lake, kuna cheo chake na mipaka ya kutawala kwake. Sasa yeye anasema alifanya mbingu na nchi, na ni Sabato ndio imewekewa muhuri ambayo inaonyesha utawala wa Mungu, jina lake, yeye ni muumbaji, cheo chake na mipaka anayotawala. Kwa hivyo mwalimu, tunasema ishara ambayo inaonyesha ama alama ni Sabato, inaonyesha ya kwamba hiyo ndio ya Mungu. Asante.
Asante. Mtazamaji, umeona maandiko imetoka katika kio kitabu cha Kutoka 13 aya 6 na 9, ambayo amesema ya kwamba hiyo Sabato ku observe the Sabbath itakuwa ni ishara katika kipaji cha uso wako na mkono wako. Hiyo ni kwa upande wa Mungu, ameweka alama ya Sabato kama ndiyo ishara ambao italeta ni ishara, alama ya milele, ni ishara ya milele. Hiyo 31 mstari wa 16 na 17. So tunataka uelewe hapa ya kwamba tunapo Mungu anaweka alama yake na muhuri wake kwa watu wake, na alama yake pia ako nayo. Na pia Tutakapokuja katika kitabu cha Ufunuo ile 13, tunapata mnyama pia na shetani pia katika shule yake ameweka, ako na alama ama baji yake, na anawekewa, ako na watu wake, na hao watu wake anawekea hiyo alama na muhuri pia katika kipaji cha uso wao na mkono wao. So ili tusije tukachanganyikiwa hii alama ni nini? Hii alama ni nini? Na pia tusije tukachanganyikiwa vile watu wengine wanasema ya kwamba ni ID, hawataki kushika ID, wengine wanasema hiyo huduma namba ndio hiyo, wengine wanasema, so that uelewe hili jambo mzuri.
Huduma namba
Mwalimu, tumeona ya kwamba hii alama tumeona kwa upande wa Mungu alama yake ni Sabato.
ni Sabato.
Ndio itawekwa katika, ndio ishara ya milele. Now, kwa tena tungependa kuangalia kwa watu gani ambao Mungu huwa anawawekea alama hii katika kitabu cha Ezekieli
16.
8:16.
Asante. Katika kitabu cha Ezekieli 8:16 napata kwamba kumbe kuna Mungu amewateua watu ambao anawawekea hii alama. Inasema hivi, Ezekieli 8:16, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Kwa hivyo hapa tunapata hawa ni wale wanaoabudu jua na ni wale wanaoabudu alama, wanaopata ile alama ya mnyama. Kwa sababu gani? Wanaliabudu jua na wamelipatia hekalu la Bwana kisogo. Ndio.
Asante mwalimu. Tumeona ya kwamba ibada ya jua ilianzishwa na Babeli, ufalme wa Kibabeli.
Ndio.
Na ibada ya jua tangu zamani jua ilikuwa inaabudiwa siku ya Sunday. Ndio na Sunday, siku ya kuabudu jua, ilianzishwa na Babeli wa kwanza kabla hatujazaliwa, ilikuwa inaendelea. Na sasa ndio tunaona ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi na jua pia alikuwa ameweka siku yake ya kuabudu. Sasa katika hiyo siku yake ndio tumepata ya kwamba ni alama kwa watu wanaomwabudu huyu Mungu. Unapoabudu siku ya Sabato, unapokubali Sabato ya Mungu, basi unapata hiyo alama katika kipaji cha uso wako kulingana na Kutoka 31 aya 16 na 17. Na pia kwa upande hiyo, unapokataa hiyo, unaingia kwa upande mwingine ya kuabudu jua. Sasa kuabudu jua pia kuna alama yake. Kwa sababu umeamini siku yake hiyo, unapata hiyo alama katika kipaji cha uso wake.
Cha uso wako.
Na
Mwalimu, niruhusu nilikuwa niendelee na haya 17.
Yes.
Tuone je, Mungu anafurahia hiyo kuabudu jua ama kuwa na hii alama ya mnyama ambayo ni Jumapili vile tumepata. Inasema hivi, basi akaniambia, umeyaona haya, mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Na tazama, wanaliweka tawi puani. Alafu anasema 18, kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia. Yaani Bwana hafurahii hiyo tendo la kuchukua hiyo kuabudu jua ama kuabudu siku ya Jumapili. Ni machukizo kwake. Na haya ndio mafunzo ambayo tulikuwa tukisema kwamba kikombe chake ni cha dhahabu, lakini ndani mmejaa machukizo. Kuabudu jua ama kutazama sana siku ya Jumapili ni mmoja wapo ya machukizo ambayo Bwana hafurahii.
Mwalimu, tumeona ya kwamba Mungu anatia alama yake kwa watu fulani.
Ndio.
Tumeona katika hiyo Ezekieli 8:16 Mungu anasema chukizo moja ni kuabudu jua katika siku yake.
Ndio. Ndio.
Na mstari wa 9, hiyo Ezekieli 9 aya 4, Tunasema watu gani ambao wanatiwa muhuri ama alama na Mungu? Ni wale ambao wanakubali hiyo ama watu wamekataa?
Ezekieli 9 mstari wa 4 anasema hivi. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika katika kati yake. Sasa hawa wanaotiwa alama ya Bwana ni wale wanaochukia machukizo, yani wanasikia tabu, wanapata tabu kwa sababu ya yule mnyama. Na ni tabu zipi ambazo wanapata? Ukisoma pale aya
Pengine mwalimu, hapo ndio nilikuwa nahitaji sana ili mtazamaji aweze akaona katika hiyo Ezekieli 9 aya ya 4, Mungu anatia alama kwa katika kipaji cha uso cha wale ambao wamekataa siku ya jua, kuabudu jua katika siku yake.
Ndio. Wanaugua na kulia.
Hiyo ni chukizo. Chukizo iko katika hiyo Ezekieli 8:16 ambao watu wanaliabudu jua. Na jua pia ilikuwa imewekewa siku yake ya kuabudu, Sunday, siku ya kuabudu jua. Na wale ambao wamekataa, Mungu anatia muhuri yake katika kipaji cha uso wao. Lakini pia tunaona mwalimu, ni jambo gani ungeongeza pale?
Asante. Msikilizaji, mtazamaji wetu, tunasema hivi, kupokea alama hapa ni kuweka katika mawazo yako. Kwa mfano sasa Mungu anaposema ikumbuke siku ya Sabato, ameiweka ndani ya mawazo yetu, na sisi tukaikubali kuipokea kwa mkono wetu wa kuume, yani kukubali ya kwamba Mungu nimekubali. Kwa hivyo hata wale ambao watapokea chapa katika vipaji vya nyuso zao, si yetu watabandikwa hapa, itakuwa ndani ya mawazo. Sasa tuangalie katika Ufunuo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nitasoma mpaka wa 3. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo tunaona madhara mengi, matatizo mengi bado yamezuiliwa mpaka watu wa Mungu watakapokwisha kutiwa muhuri. Huyu ni Yesu mwenyewe ambaye anawekea muhuri watu wake. Kumaanisha kwamba kuna wale ambao hawatafaulu kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso za, yani watakataa. Wale ambao watakataa amri za Mungu na kukanyaga kabisa. Nafikiri ni hayo mwalimu.
Asante mtazamaji, naamini ya kwamba unaenda pamoja na sisi. Katika kitabu cha Ufunuo 13 tunapata kuna alama ya mnyama na kuna muhuri yake. Na pia katika Biblia tunaona Mungu anafanya hiyo kazi. Anatia alama na muhuri katika kipaji cha uso cha watu wake. Na hii muhuri sio mkono, kazi ya mwanadamu. Tena haionekani, ni vitu ambavyo iko katika roho. Anaweka na Roho Mtakatifu, na Roho ndio muhuri, vile tumesoma katika Efeso 1:13. Na hiyo muhuri iko na alama yake ndani yake, na hiyo alama ni amri 10 na Sabato. Na ndio Yesu alipokuwa anaenda mbinguni katika Yohana 14 aya 15 na 16, akaahidi huyo muhuri atakapokuja, anaahidi inakuja na watu kwa watu gani? Mwalimu, Yohana 14.
Yohana 14
Yohana 14
aya 15 na 10
Yohana
15 inasema hivi, 14 15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo roho ama muhuri unawekwa ndani, hauonekani nje.
Mm.
Ndio mtu anaweza ngoja atapigwa rubber stamp hapa ama kwa mkono, hakuna.
Mm.
Ndio hiyo huduma namba, pokea tu uende upatiwe service zako za dunia hii.
Mm. Mm.
Lakini ndani ya mawazo yako ujue ya kwamba Roho anakaa akikuongoza na kukufunulia kweli yote na kutii amri za Mungu, Sabato ikiwemo.
Mm. Mm. Asante. Sasa tumeona hiyo alama, Roho Mtakatifu ndio muhuri, na analeta, anapiga hiyo muhuri amri za Mungu pale na sabato yake pale. Kwa sababu Mungu amesema hiyo sabato ndio alama ya milele. Na kwa upande ile ingine pia tunaona wanapiga, wako na alama yao na siku yao ya ibada, na hiyo pia anapiga kwa wale wanaomwabudu. Nao tumeona mwalimu, katika upande wa Mungu tumeona Mungu anafanya hiyo kazi kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na kwa upande wa shetani tunaona ni nani, ni watu gani wanaohusika katika kitabu cha Ufunuo 16
Ufunuo 16
aya 13 na 14.
13, 14.
Mm.
Na tunapata tukisoma hapo inasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. 14, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo tunapata hapa ya kwamba vile Roho Mtakatifu anavotia muhuri upande ule, na upande huu tunapata roho ambazo ni chafu tena ni za mashetani, zimefanana na vyura.
Za mashetani.
Ukisikia ile sauti ya vyura inavyolia sio sauti nzuri. Hao mashetani, hizi roho za shetani pia zinafanya hivyo, tena zinafanya ishara kufanya kwamba watu waweze kuamini. Sasa tunapata karibu dunia nzima inawaelekezea. Na pia tukisoma katika Ufunuo 13 aya 13 hadi 18 inasema hivi. Tuone hizi roho tatu ama zinaongoza hawa wakuu wa dunia wanafanya nini. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Unakumbuka hizi roho chafu zinajaribu kuiga Mungu.
Mm.
Kile ambacho Mungu anaweka na huyu mnyama naye anaweka.
Mm.
Tumejifunza kwamba siku ya Sabato ni siku takatifu ya Mungu, naye huyu mnyama ameweka siku yake kuwa takatifu kwa watu wake. Alafu anaendelea kusema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Mm-hmm.
Niendelee?
Hata hapo nafikiri hapo imetosha, tunaweza kufikia pale. Tumeona mahali tumetokea katika Ufunuo 16, tumepata roho tatu za uchafu zinatoka katika kinywa cha yule mnyama na yule na yule shetani na nabii wa uongo. Sikia, nabii wa uongo ako pale. Na hiyo wao wote wanataja juu ya Mungu. Lakini pia ukiendelea pale katika Ufunuo 13 pia hasa wanaanza kufanya kuweka alama chapa kwa uso, kipaji cha uso cha wanadamu ambao wamekataa, wamewacha kuabudu Mungu katika siku yake. Sasa hawa ambao wamekubaliana na nabii wa uongo na huyu mnyama pia na siku yake ya ibada ya kuabudu jua, pia wanaweka hawa katika kipaji cha uso wao wanawekewa alama. Now,
Mwalimu, acha tusome isije kawa unasema kwa maneno yako.
yes.
Yale ambayo mwelekezi anasema yanapatikana katika kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia 16.
Mm.
Anasema naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, yani hajachagua, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Mm. Mm.
Alafu anaendelea sasa, kwa wale ambao watakataa hiyo chapa, anatoa Anatoa hatua ambayo atakaochukua.
Asante.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Asante. Kwa hivyo tumeona kuna chapa cha yule mnyama ambao tumepata ni siku ya kuabudu jua, Sunday. Na kuna yule alama ya Mwenyezi Mungu ambao ni siku ya Sabato yake, ambao ni Sabato vile tumesoma katika Kutoka 31:17 na Kutoka 13 aya 6 na 9. Sasa kwa nini hii mambo mwalimu, tunapoona ya kwamba hao watatu wanaungana kufanya miujiza ili kudanganya ulimwengu juu ya hizi siku? Tunapoangalia katika kitabu cha Ezekieli 22:26 hapo, ni kwa nini hawa huyu nabii wa uongo anakuja kufanya miujiza kudanganya watu juu ya siku ya Mungu? Hapo ningependa mfafanue kidogo ili kwa sababu time pia naona kama inaisha.
Ezekieli ngapi mwalimu?
22 aya 26 hadi 28.
Ezekieli. Ezekieli.
2:26 inasema hivi. 26 inasema, makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Na wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama umbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Sasa tunaona mwalimu, kulingana na mtazamaji wetu, kulingana na mpango wa Mungu, haikuwa ya kwamba watu wagawanyike, lakini mgawanyiko ulikuja sababu ya mwovu. Shetani akaja na manabii wake. Vile Mungu ana utatu, Baba, Mwana na Roho, na yeye akatengeneza utatu. Yeye mwenyewe joka, nabii wa uongo na mnyama. Si ni watatu?
Watatu.
Hawa walikuwa na shauri moja la kubadilisha amri za Mungu. Tulisoma na wewe katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25 ya kwamba mnyama huyu ambaye alikuja akaanguka, pembe ndogo ikatoka, ikaongea maneno makuu kinyume chake aliye juu, naye aliazimu kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, naye aliazimu kubadili majira na sheria. Sasa tunaona anatumia roho tatu za uchafu ambazo ni za shetani. Ukisoma Ufunuo 16:13 utapata. Anasema ya kwamba hawa wamekuja kufanya vita na Mungu. Wana makuhani, yani wale watumishi ambao wako katika mahekalu, lakini hawawafundishi watu kusema hii sabato ni takatifu kwa Mungu. Wamewafundisha kuikanyaga na kuifanya sabato ni ya kawaida, kufanya harusi, kufanya matanga, mazishi, kusafiri, kila kitu, hata michezo yote imewekwa siku ya sabato. Kwa sababu hiyo wamefumba macho
Mwalimu, hata siku hiyo ndio shetani ameweka siku ya watu kuenda kwa lodging, kufanya unajisi.
kwenda kwa lodging, Sasa anasema kwa sababu hawakuwafundisha watu, wamefanya Mungu amechafuliwa, amenajisiwa kwa sababu hawawafundishi watu. Na anasema ya kwamba wakubwa wale wafalme wanapofanyiwa miujiza na hawa manabii wa uongo wanakubali na wanawafunika macho. Kizungu inasema vizuri mwalimu, ya kwamba haikukorogwa, chokaa yao haikukorogwa vizuri, wanapaka paka tu
Ya Kisungu. Yani whitewash, yani kuosha hiyo uongo ya siku ya ibada ambao wameileta.
uongo.
Manabii hao wa uongo wanakuja wanafanya miujiza na wanaosha hiyo, wanasema watu wanasema siku ni siku, hii ni sawa, sisi siku hakuna tofauti.
Hii ni saka.
Na katika Ezekieli Mungu anasema hawataki kufundisha watu tofauti kati ya hizi siku ya Sabato na siku zingine.
Sabato na Jumapili ni sawa.
Wanasema siku zote ni sawa.
Na sababu hiyo, mtazamaji wetu, Mungu hajafurahia na ameweka siku ambaye ataonyesha wazi kila mtu, kwa sababu amesema hilo si jambo dogo, ni jambo kubwa, ingawa sisi tunaona ni dogo.
Ni ndogo.
Kwa hivyo mtazamaji wetu, jiepushe. Ndio tulisoma wiki iliyopita ya kwamba Mungu anatoa onyo, tokeni kwake. Lakini kuna wale mwalimu watakaokataa mambo haya ya mnyama na joka na nabii wa uongo. Wanaambiwa hivi katika Ufunuo 14:12 ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa sababu watauawa tena wale wanaopinga. Mungu anasema subiri hapo hapo katika amri hizo za Mungu na kumwamini Yesu, shika. Maana wakati Yesu atakuja tutapata ijara.
Asante mpendwa mtazamaji. Umesikia hayo ndio Biblia husema kuhusu muhuri ya Mungu na chapa ya mnyama. Muhuri ya Mungu ni kwa wale wanaozishika amri zake na imani ya Yesu, na wanapata alama ya Mungu ambayo ni Sabato ya Mungu, kwa sababu yeye ni Bwana wa Sabato. Sasa anatia alama yake kwa watu wanaomwabudu. Lakini wale ambao watakataa hiyo, pia iko njia ni mbili tu. Aidha ufuate njia ya kuabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na upate alama yake, ama uingie kwa njia ile ingine ya kuabudu mnyama na upate alama yake. So ni jukumu letu kukataa kufuata mnyama na tufuate Mungu. Kwa hivyo tunakuombea kwamba uendelee kusoma mambo hayo. Tumepata Biblia inasema alama ambayo tunawekewa ni siku ya ibada na muhuri ni Roho Mtakatifu, na hii inafanyiwa kiroho, haifanyiki mambo ambayo inaonekana, na sio mwanadamu anayefanya.
Muhuri
Watu wengi wanasema ni mambo ya kompyuta, hii namba ya kompyuta. Wengine wanasema ni mambo ya ID card, huduma namba. Hizo ni shetani anatumia kupoteza wanadamu ili wasije wakafuata ile njia ya kweli. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, uendelee kusoma zaidi. Kama kuna swali uendelee kuandika. Tuko namba zetu ziko open 0722 488 993, ama katika ile ambayo iko katika runinga, tuma maswali ili uelewe zaidi. Usije ukabebi useme hapana hapana na usomi. Kwa hivyo Mungu aweze kutubariki sana, na Sabato ijayo tutakuja tuendelee tena na maandiko hayo. Tungependa tufikie pale.
Tuombe. Mtazamaji mpendwa, Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi tena tumefikia tamati. Bwana, tunakushukuru umeweza kuzungumza pamoja nasi kupitia mafunzo haya. Bwana, imekuwa ni kero kutambua siku yako takatifu na siku ambayo sio takatifu kwako. Bwana, tunaomba hebu Roho wako Mtakatifu azidi kutufunulia tuweze kubainisha ni yapi yaliyo kweli yanayotoka kwako na ni yapi ya bandia. Bwana, enenda nasi jinsi unavyotaka. Mbariki mtazamaji ambao tumekuwa naye, hata ambaye amekuwa katika kuendesha kipindi hiki akitumia vyombo. Hebu Bwana naye uweze kuwa pamoja naye. Nasi walimu, baraka zako za kipekee uweze kutunyunyizia. Bwana, kaa nasi hata wakati mwingine utakapoona ni vyema tuweze kukutana hapa kwa ajili ya mafunzo hayo. Mapenzi yako yaweze kutendeka, na ni kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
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 Kwa hivyo mafundisho hayo unaweza kupata kwa YouTube. Ukifungua Bungoma Central SDA Church utapata hiyo, na pia siku ya Sabato kama leo kwa TV sasa radio utapata hiyo kuanzia saa 11 mpaka saa 2. Mafundisho haya utaipata. Kwa hivyo Mungu akubariki.